Binafsi nafasi ya Pacome ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, endapo Simba atakwenda kumtwaa.
Tu si kama wanamwangalia, yaani kwa taarifa nilizonazo hadi hivi sasa kuna
Ndio. Umekuwa mtu mkubwa sasa hivi bwana.
ukaribu nilionao, kuna baadhi ya vitu naweza kuvipata ukaona vikosa. Kwa taarifa nilizonazo ziko asilimia 89.9.99 Stephane Aziz Ki kucheza kwa maana Pacome Zouzoua kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, iko hivyo.
Ndio. Ndio. Pacome. Ndio. Iko.
Na kama ataenda Simba ataiofa vitu vingi sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukitazama aina ya mchezaji kama Pacome Zouzoua pale Simba, ukiachana na Mpanzu hakuna mwingine mchezaji ambaye ana karia ya Pacome Zouzoua.
Mpanzu hatujamuona.
Mpanzu tunamzungumza yule Mpanzu ambaye anakuja Simba kule alikotoka, na ile performance alikuwa nayo kule iliwashawishi Simba kumsajili.
Ndio.
Hiyo ndio performance ambayo unaizungumzia hapa. Ukiachana na Mpanzu kwa sifa nilizonazo za kiuchezaji, mchezaji mwingine ambaye ana sifa za Pacome Zouzoua simuoni, kwa sababu Pacome akiwa uwanjani, kwanza si mchezaji ambaye ni mvivu uwanjani. Anatoa nishati yake ya kiuchezaji kwenye kuisaidia timu pale ambapo haina mpira, anatoa nishati yake ya kiuchezaji kwenye kuunganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji akiwa anaelekea zoni ya mpinzani. Ile kasi yake, maamuzi, lakini uwezo wa kusimama kama timu ya kwanza, kwa maana kusimama na mpira kwenye nyakati ambazo unasubiri mchezaji wako ajiposition.
Kana mpira.
Hizo ni tabia ambazo Pacome Zouzoua anazo na inawezekana akawasaidia sana Simba kama watafanikiwa kumsajili. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya Pacome naiona kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutakuwa na utatu mtakatifu ambao unaweza ukawa na balaa sana mjini. Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles au Pacome Zouzoua. Hao wachezaji wote wakikutana kwenye timu moja
Yeah.
kuna balaa kubwa itakuja. Yaani ni kiama. Yaani huko kushoto kuna Mpanzu, mbele ya Ateba pale, afu kuna huu utatu ambao unaweza kumfanya mpinzani yoyote muda wote tumbo kuwalala.
Yeah. Alfaki hapo chini una mchezaji wa milioni 30 Yusuf Ali Kagoma.
Ehe, wajinangu umemtaja vizuri sana. Sasa hapo sipati picha Simba inaenda kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, alafu anaenda kucheza na Zamalek, kuta ndo fainali hiyo. Yaani tusimalize maneno.
Yusufu, kama hivi unaona vitu hivi, yani kama unaona vitu, lakini pia mwezi huu tupo kwenye mwezi wa michuano ya kombe la shirikisho pia.
Yes, afu hapo hapo kuna Fei anakuja, unajua. Hiyo ilikuwa ni nje ya Pacome Zouzoua, lakini Feisal Salum Fei Toto, swala la kuja Simba liko pale pale.
Unawatisha.
Sio kama nawatisha, unajua ni vitu ambavyo tunapaswa kuwapa faida mashabiki wanaotusikiliza.
Ni vitu ambavyo vinazungumzwa. Ndio.
Kwa sababu binafsi ukaribu nilionao hivi sasa kwa baadhi ya viongozi, naweza kuwa napata hivyo vitu kuliko mashabiki. Kwa hiyo ninavyovipata na share na mashabiki. Kwa hiyo swala la Feisal Salum Fei Toto Abdalla kucheza Simba msimu huu ama msimu ujao liko pale pale.
Ndio.
Mo Dewji yupo kazini.
Ndio. Mo Dewji yupo kazini. Yes.
Twende hapo kwenye michuano ya kimataifa.
Labda bado tutafika huko kwenye michuano ya kimataifa. Naona unataka kuwanyima madini wana Simba na mashabiki ambao wanakutazama.
Kulikuwa na swali lako. Ulikuwa na swali hapo.
Swali langu ni kuhusiana na mwalimu Fadlu Davids, ambapo umejaribu kuzungumzia uwezo mkubwa wa wachezaji waliokuwa nao kutoka kikosi cha Simba, lakini pia vilabu vingine, kuzungumzia pia uwezo wa mwalimu. Kwa namna ambavyo unamtazama mwalimu Fadlu Davids, amekuwa mwalimu wa aina gani na labda uwezo wake kulinganisha na walimu wengine ambao wanafundisha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, binafsi unauonaje?
Ukiachana na Patrick Aussems Uchebe, Sven Vandenbroeck, Didier Gomes da Rosa, bila kuwakosea heshima makocha waliopita na Mgunda kidogo, simuoni kocha mwingine ambaye ana daraja la Fadlu Davids.
Ndio. Kwa ambao umewaona wewe.
Kwa ambao nimeona mimi amepita Zoran Maki,
Ndio.
babu ambaye alikuja kuwakataa wachezaji ambao Simba ilikuwa inawategemea. Amepita hapo kina Pablo Franco Martini, Benchikha, hapo kina Robertinho Vieira na kina Eltieni.
Pablo Franco Martin, ndio. Robertinho, ndio. Tena.
Amepita makocha wengi, lakini kwangu mimi binafsi bila kukosea mpira heshima, najua ni maoni yangu tu.
Haya ni maoni yako.
Yes.
Pigia mstari, ni maoni yako.
Ni maoni yangu. Sijaona kocha mwingine ambaye ana daraja la Fadlu Davids.
Unajua kitu ambacho Fadlu Davids amewazidi makocha wengi, ama kitu ambacho kinanipa hiyo jeuri ya kusema Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha wazuri ambao wamepita Simba kwa hivi karibuni, kwa muda ambao amekaa kwenye timu na aina ya wachezaji alionao, sifa za wachezaji alizonazo, namna ambavyo ameweza kusoma kwa maana sifa ya mchezaji mmoja mmoja na kujikuta na waunganisha pamoja kuanza kuleta impact kwenye timu, na bado anasema yuko kwenye phase ya 4 katika kuijenga timu yake.
Ana asilimia 55, bado 45.
Yes. Unaona ni kocha ambaye kuna kitu kikubwa ambacho anatamani kukifanya. Alafu uzuri amecheza. Kwa anajua changamoto zote ambazo timu inapitia pale ambapo inatengenezwa, anajua changamoto zozote ambazo mchezaji ukiwa unapitia kipindi kigumu, namna ambavyo anaweza kukutengeneza. Tulikuwa tunamkatisha hapa na nini Steven Desse Mukwala kama si mchezaji ambaye atadumu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na namna ambavyo alikuwa anacheza, lakini hivi sasa tayari amethibitisha kwamba ana daraja kubwa na kuwazidi mastriker ambao wapo kwenye ligi kwa muda mrefu ndani ya miaka mitatu inaenda minne, lakini hadi hivi sasa hawana magoli. Lakini kwa yeye Steven Desse Mukwala, unaona kwenye kila mechi anapoingia anajaribu kutaka kuonyesha kitu ambacho anacho na kilichowafanya Simba wamsajili. Kwenye mechi iliyopita tu hakuweza kufanikiwa kufunga, lakini unaona alitoa assist ya goli. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tumpe muda Fadlu Davids, tusimalize maneno. Ni miongoni mwa makocha ambao Simba walikaa chini wakajua kocha gani tunamhitaji, kwa sababu tunaamini ili timu yako pia iwe bora unapaswa kuleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ulionayo, kwa maana falsafa unaoitumia. Mbali pia na falsafa ama kuleta wachezaji wenye hiyo career ama hizo element ambazo zinaweza kuwafanya wacheze kwenye ile falsafa yako, pia kocha iwe awe na hiyo idea ama awe na hiyo tabia ya kufundisha mpira ambao wewe unauhitaji. Simba toka kuzaliwa kwa Simba mpira wake umekuwa ni ule wa kupossess, wao wanauita pila biliani, lakini ilikuwa ni shida kwa hapa katikati, sababu walikuwa wanaleta wachezaji na makocha ambao waendani na hiyo falsafa, ndio maana hilo pila biliani likapotea. Lakini amekuja Fadlu, naona kabisa kufika Januari pila biliani litakuwa limerudi.
Pira biriani litakuwa limerudi kiufundi na kimbinu. Nataka tumfahamu Fadlu kwa namna ambavyo unamtazama wewe Yusuf, kwa sababu umempa maua yake, lakini sijaona hoja ambazo zitamshawishi yule ambaye anakutazama. Umejaribu kuzungumza tu nini kiufundi kidogo, labda tupitishe hapo. Fadlu amekuwa mwalimu aina gani kiufundi na kimbinu?
Fadlu ni moja kati ya makocha ambao anataka timu yake icheze, na anapotaka timu yake icheze anatoa imani kwa wachezaji, nitakupa nafasi nionyeshe ulichonacho, nikupe nafasi kwenye mechi inayofuata. Ana hiyo tabia, lakini ni moja kati ya makocha ambao wanacheza sana mpira kwenye kichwa. Angalia substitutions zake ambazo amekuwa akizifanya kwenye mechi tatu za mwisho ambazo amecheza, kila sabu aliyoifanya imeenda kumpa goli. Kila sabu aliyoifanya imeenda kumpa goli, kwa maana ana jicho la kutazama namna ambavyo mpinzani ameweza kubadilika kulingana na mchezo unavyoendelea, nimuingizie mtu gani ambaye atakwenda kumpa changamoto. Ana hiyo tabia ama ana hiyo sifa ya kusoma mchezo kadri unavyokuwa unaendelea. Kwenye mechi iliyopita, mechi ya KMC, baada ya KMC kurudi kipindi cha pili, walibadilika na wakaanza kuwa wanacheza mpira ule ambao wameuzoea na kuwafanya Simba muda kadhaa wakarudi nyuma kuwasikilizia nini ambacho KMC wanataka kukifanya. Lakini alichokuja kukifanya, anamtoa Deborah Fernandez Mavambo, akamtoa na Aweso Ali Aweso, anaingia Mzamiru Saidi Selembe, anakwenda kutuliza pale, anaenda kuongeza utulivu kwenye eneo la midfield, kwa sababu alianza na idadi kubwa ya viungo ambao hawana sifa za kiukabaji. Kwa baada ya kuona KMC wanakuja, anamuingiza Mzamiru Yasin Saidi Selembe ambaye ana hizo sifa za kukaba, anaenda kumpunguzia pressure Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma akabaki na ile kazi ya kupiga zile pasi zake ambazo zinampa faida.
Pasi za maelekezo,
Yes, pasi ambazo zinapopigwa ukiwa unakunywa soda unahisi kama
kuna ubaridi fulani unapita kwenye koromeo hapa.
Kwa hiyo Fadlu ni moja kati ya makocha ambao wanayo tabia ya kusoma mpira kadri unavyokwenda, lakini ana tabia ya kumwamini mchezaji ambaye wengi mnakuwa mmemkatia tamaa.
Lakini pia faida alionayo ni namna ambavyo anaweza kuwa na machaguo sahihi ya wachezaji kwenye kila mechi.